Tanzania inatarajia kushiriki mkutano mkuu wa maonyesho ya madini nchini Afrika Kusini Februari 5 hadi 8 ili nchi iweze kupiga hatua kiuchumi na kulitangaza soko la madini kitaifa na kimataifa. Tamko hilo amelitoa Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde wakati alipokutana na wadau mbalimbali wa masuala ya madini jijini Dar es Salaam kwa lengo la kupeana taarifa kuhusu mkutano huo.
Kwa ni mkutano maalum baina ya serikali na Chemba ya Migodi kwa lengo la kuwakutanisha wadau wote ambao watashiriki katika mkutano mkubwa wa maonesho ya madini pale Afrika ya Kusini katika jiji la Cape Town. Madhumuni makubwa ni kuwa na sauti ya pamoja ya kwenda kuitangaza nchi yetu ya Tanzania na kuiweka Tanzania katika ramani ya dunia, na hasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na madini ya kutosha. Hivyo ni fursa pekee na fursa adhimu ya sisi kwenda kuitangaza nchi yetu na vile vile kuvutia uwekezaji, na hasa uwekezaji mkubwa katika maeneo ya utafiti, lakini vile vile kuongeza ushiriki wa Watanzania katika utoaji wa huduma na usambazaji wa bidhaa mbalimbali. Kwa makusudio makubwa ya siku ya leo ni sisi kukaa pamoja na wenzetu wa sekta binafsi. Mkutano huu haujawahi kutokea hapo awali. Tumekuja kuunganisha sauti yetu moja kwa ajili ya uwakilishi makini kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Tutakwenda kutangaza fursa mbalimbali, kutangaza vivutio mbalimbali, lakini mwisho wa siku lengo letu kubwa ni kuendelea kuvutia uwekezaji kama ambavyo imekuwa ni kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba sekta hii ya madini inakuwa na inaendelea kukua kila siku. Kwa hiyo jukumu letu sisi kuhakikisha ya kwamba tunatumia fursa hii ya huu mkutano ya kwenda kuiweka Tanzania kwenye ramani na kuvutia uwekezaji mbalimbali ambao utaleta impact kubwa katika uchumi wa taifa letu, utaongeza nafasi za ajira, kukuza mapato ya nchi. Kwa tunaamini ni fursa ya kipekee na ni fursa ambayo serikali haiwezi kuifanya peke yake, ndio maana leo tuko na wenzetu wa sekta binafsi. Lengo letu kubwa ni kwamba sauti yetu ni sauti ya pamoja, na tunategemea kupitia mkutano huu kwanza tutapata fursa kuitangaza Tanzania, lakini la pili itakuwa pia ni fursa nyingine ya kuendelea kuvutia uwekezaji hapa nchini Tanzania, ambao uwekezaji huu utasaidia katika kukuza mapato ya nchi yetu ya Tanzania na kuongeza nafasi za ajira kwa Watanzania na kukuza teknolojia katika sekta ya madini. Lakini la tatu kubwa ni kuendelea pia kukutana na watoa huduma na usambazaji wa bidhaa mbalimbali migodini. Lengo letu kubwa ni kwamba bidhaa hizo zianze kuzalishwa hapa hapa nchini Tanzania badala ya Tanzania kuagiza nje ya nchi. Kwa hiyo tutatumia fursa hiyo pia kukutana na wazalishaji wa bidhaa mbalimbali ili waje waungane na Watanzania kuzalisha bidhaa hizo hapa nchini Tanzania. Na mwisho, kama nilivyosema, tunategemea kupitia mkutano huu tutaongeza fursa na ushiriki wa Tanzania katika mikutano mikubwa, na hii pia itakuwa ni sehemu ya sisi kuendelea kujifunza na kuandaa mikutano yetu mingine mikubwa ya kuwavutia wawekezaji mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Watanzania katika mkutano huu tupo katika makundi mawili makubwa, serikali pamoja na sekta binafsi. Kwa sekta binafsi ni huru kwa sababu ni mkutano wa wazi, lakini sisi kwetu kwa Tanzania tutakuwepo na wataalamu mbalimbali 15 na sekta binafsi pia wana ushiriki wa zaidi ya watu 50 ambao watakwenda katika mkutano huu.
Mimi ninaitwa Mhandisi Philbert Rweyemamu, ni mwenyekiti wa Tanzania Chamber of Mines na pili ni mwenyekiti wa kamati inayoandaa ushiriki wetu kama nchi kwa kushirikiana na serikali katika mkutano mkuu wa madini utakaofanyika Johannesburg na ni Cape Town kutoka tarehe 3 mpaka tarehe 5 huko South Africa. Lengo la kikao cha leo ilikuwa ni kikao cha waziri kujaribu kueleza umma nini tunachoandaa na kwa nini tunakwenda katika mkutano mkuu wa madini duniani huko Cape Town. Sisi kama sekta binafsi tumekaribishwa au tumepewa jukumu na serikali ili kwa pamoja tuweze kuandaa ushiriki wa Tanzania kama nchi katika mkutano huo. Ni wadau wengi, wachimbaji, watafiti, watoa huduma pamoja na washauri katika sekta nzima ya madini. Tunakwenda kwa sauti moja kujaribu kutafuta uwekezaji katika nchi yetu ambayo kwa bahati nzuri tumebahatika kuwa na madini mengi sana, hasa madini ya kimkakati ambayo yanachukua kasi. Sasa tuwaombe Watanzania wote ambao watakuwepo kule washiriki na sisi kuhakikisha kwamba azma hiyo ya kuhakikisha kwamba tunatafuta uwekezaji utakaoboresha Maisha yetu kama Watanzania unapatikana ipasavyo, na kwa wale watoa huduma tuweze kupata watoa huduma watakaoweza kushirikiana na Watanzania katika kujenga ubia ili tufaidike wote kwa pamoja. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunatangaza nchi yetu, tunapata wawekezaji na kila mtu ananeemeka kutokana na madini yetu. Mkutano wa Indaba ya South Africa unafanyika kila mwaka mwezi wa pili. Kwa hiyo ni makampuni ya wawekezaji, makampuni ya watafiti, makampuni ya watoa mitaji wanaokuwepo kule, lakini kuna wanaharakati wa mazingira, kuna